Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia hotuba yake iliyosomwa na Dr. Neema Ruth Bemaila wakati wa matembezi maalum ya kilomita 5 ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya malaria duniani.
Najua kwamba malaria bado ni tatizo kubwa, lakini tunaona kabisa kwamba tumepiga hatua kubwa. Utafiti uliofanyika mwaka 2012 ambao tunaita Tanzania HIV Malaria Indicator Survey ilionyesha kwamba tumepunguza malaria kwa karibu asilimia 50 ukitoka ukilinganisha na mwaka 2007 na 8, kwamba tulitoka kwenye asilimia 18 kwenda mpaka kwenye asilimia 10. Tukiunganisha na Zanzibar inakuwa asilimia 9.5. Kwa hiyo ni kama tumepunguza kwa asilimia 50.
Katika maadhimisho hayo kulizinduliwa filamu fupi ya namna ya kujikinga na ugonjwa wa malaria ambapo itatumiwa kama moja ya nyenzo zitakazosaidia kuhimiza vita dhidi ya malaria hapa nchini.
Actually, we are a part of Malaria Safe Companies and past many
Sisi tunaamini kuwa vita dhidi ya malaria tunaweza kuishinda kama kila mdau ataunganisha nguvu, na filamu hii itakuwa ni moja ya vitu vitakavyosaidia kuishinda malaria.
Fighting against malaria, we have developed a cartoon CD, this one.
Nao waratibu wa matembezi hayo wamesema mwitikio umekuwa mzuri na jambo muhimu ni serikali kuongeza nguvu katika vita hii kwani malaria inaepukika.
I think the government has been very supportive of malaria just because getting the private sector involved makes the whole program more sustainable.
Tunashukuru serikali inajitahidi sana kusaidia vita dhidi ya malaria. Hii ni vita ya wote, na jambo zuri ni namna tunavyoona watu mbalimbali wanaitikia mwitikio katika kampeni.
And they've been very active in supporting us and supporting the malaria safe companies to continue the good work that they're doing.
Ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya malaria duniani ambapo watu mbalimbali wametembea kwa takriban kilomita 5 ikiwa ni sehemu ya maadhimisho hayo. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.